Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media, it's Friday. Leo ni Ijumaa nzuri kabisa. Tumekutana ndani ya Gala Vibe, lakini tunajua kabisa Ijumaa ni siku ambayo huwa tunaenda kujichanganya sehemu fulani hivi kwa ajili ya ku refresh mind. Najua watu mtakuwa mmechoka kuanzia mwanzo wa wiki mpaka mwisho wa wiki, mtu unamka asubuhi unaenda kwenye kazi, lakini Ijumaa most of watu wanafurahia kwa sababu wanakuwa wanamaliza wiki ya kazi na kwenda mapumzikoni. So I don't know wewe umejipanga kwenda wapi mtazamaji wa Galaxi Media eh? Umejipanga kwenda kurefresh wapi? Lakini tunaanza kwanza kurefresh na Gala Vibe, na maanisha tunapata stories zote za entertainment zinazo happen kwenye mitandao ya kijamii, interview, fashion forward na vitu kama hizo, lakini film focus I think mtakuwa mmeimisi sana, si ndio? Anyway, siku ya leo tuko na What Hot Now, tutakuwa pia tuna fashion forward interview na vitu kama hizo. Kwenye kiti hapa kuna Jojo TZ anahakikisha na kupitisha kwenye hengo zote za kwenye mitandao ya kijamii zinazo happen na vitu vingine. So tukianza first of all kwanza tuende direct kwenye What Hot Now. What Hot Now bwana, bibie Zuhura Zuchu siku ya jana alituchanganya kidogo mashabiki na waandishi wa habari ambao tunapenda kufuatilia vitu vyao. Tunafahamu bwana wao ni public figures, so lazima tuwafuatilie. Siku ya jana bwana alituweka attention kwa kudai kwamba kuna mtu ambaye anampigia mumewe simu usiku, namaanisha Diamond Platnumz, na jina lake linaanziwa na A. Watu wakamwandama Alia kwa sababu tunafahamu kuna conflict way back ziliwahi kutokea kati ya Zuchu pamoja na Alia, na ilikuwa ikisemekana kwamba ni Diamond Platnumz. So watu walivyomwataki, baadaye Zuchu bwana akaachia video ikimwonyesha anaongea na Diamond Platnumz kwa njia ya simu na kumuuliza who is Amanda, wakasema akaganda jamaa, si ndio? Bila kujua kwamba tulikuwa tunawekwa attention na kitu ambacho kilikuwa kinataka kuachiliwa siku ya leo, namaanisha ngoma ya Amanda. Of course ni moja kati ya ngoma mimi nimeamka asubuhi tu nakuta kwenye mitandao ya kijamii is all about Amanda, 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 Amanda. So mwanadada Zuchu amekuja na new sound, ni aina fulani hivi mpya eh? I think kibongobongo haijaitokea aina ya sound kama ile ambayo amekuja nayo kwenye wimbo wa Amanda. Kwa upande wangu I don't know kama ilikuwa inahitaji sana kuwa na kiki kama ile, kwa sababu nyimbo yenyewe tu ni kali, ilikuwa inatosha kujipeleka viral yenyewe. By the way, kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba shout out sana kwake Zuchu, kwa sababu licha ya kujua kwamba yeye ni msanii mkubwa na anaweza akafanya mambo makubwa, lakini akaona kwamba anatakiwa kuwaweka attention, kuwatoa watu kwenye upepo huu na kuwaweka kwenye upepo huu. Tunakumbuka kwenye for these days Zuchu, I mean, industry ilikuwa imemkamata sana Dogo Lema, si ndio? So alitumia akili kubwa Zuchu kutaka kutuweka sisi attention upande wake kwa kuanza kuweka hizo like kuna ugomvi yeye na mume wake mpaka watu tukahama kwa Dogo Lema tukahamia kwa upande wake. So ni jambo kubwa pia kwa msanii kujua kwamba muziki mzuri tu hautoshi, natakiwa pia kutumia technique ili kuwaweka Watanzania waniconsider mimi katika muziki wangu, na tunaona amewini katika upande huo. Kuna mwingine ambaye ameachia ngoma, kuna Nandy ambaye ameachia ngoma ya Tonge Nyama ambayo pia ina conflict kidogo huko kwenye mitandao ya kijamii, yeye pamoja na Mr Tonge Nyama, lakini kuna Maua Sama pia ameachia ngoma leo na yeye alitupa kiki kidogo. So naweza nikasema kwamba ukigundua kwamba mimi mziki mzuri tu hautoshi, Watanzania wanataka vitu fulani fulani hivi ambavyo vinaweza vikachombeza ama kuwaweka attention kuangalia muziki wako, unakuwa una win sana. Zuchu ni msanii mkubwa, lakini yeye aliona kwamba licha ya mimi ni msanii mkubwa, nina nyimbo nzuri, ninajua kuandika, ninafanya vizuri, nakubalika kwa mashabiki, lakini natakiwa nijue jinsi ya kuweka kwenye rel mashabiki zangu. Amewini by the way. Amanda bwana imekamata Sharon sana, inafanya vizuri video tayari imeshaachiliwa kule YouTube, bado hajaachia video rasmi. So Sharon sana kwake Zuchu, lakini pia kwa Maua Sama I think juzi alituambia kwamba mapenzi yanamtesa sana. Kuna waliompa pole, kuna waliomshauri, lakini kumbe hatukujua kwamba alikuwa anataka kuachia video. Siku ya leo kwenye Instagram yake pale ametambulisha ngoma yake mpya ya I Don't Care, lakini kwenye wakati anatambulisha akaambatanisha na maneno akisema kwamba wanaume wote peponi, na akaweka ile kopa ambayo imepasuka pasuka, sijui wanahitaji wenyewe. So ni wasanii wanaongeza ubunifu katika kuhakikisha wanaendelea kubaki on top. Tukiachana na swala hilo bwana, jana nilipiga story na moja kati ya rappers ambao ndo wana, naweza nikasema ni underground, though wanasema ameshafanya muziki for a long time, wanamuita Nas Lapa. Nas Lapa bwana, moja kati ya story ambayo nilimuuliza ni kuhusiana na Dogo Rema. Unajua kuna watu wamekuwa na complain kwamba Dogo Rema amekuja sasa hivi wasanii waamini wa Tanzania wanamsupport mtu ajui kuimba, anafanya vitu visivyofaa, lakini yeye nilimuuliza swali hilo na akanijibu kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yani Mungu akipanga kwamba utoke on this way utatoka tu muda wako ukifika. Tulipiga naye story, tuende kidogo tukamtazame and then tuendelee, tuko katika vitu ambavyo nilipiga navyo story vichache tu and then tuendelee na fashion forward. Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? I think utakuwa umeenjoy na hiyo interview. Ni mtu ambaye ni mbishi sana. Ukimfanyia interview alikataa kuimba siku ya, alikataa kuongelea mpenzi wake. Sasa sijui kwa nini, kwa sababu alikuwa anajua leo ni girlfriend day, kwa hiyo akaamua amkane kidogo. Mimi sijui na wewe sijui, mtazamaji wangu wa Galaxi Media, umepostiwa, umepewa zawadi eh? Afu sidhani kama girlfriend days inawahusu tu wapenzi. I think hata kama una rafiki yako wa kike unayemuita BFF, I think unatakiwa kumpa zawadi, si ndio? Au mimi ndo sifahamu. Anyway, mimi hayanihusu sana hayo, sio vitu vyangu. Dondosha comment yako, watu watajifunza hapo kupitia comment yako. Tukienda kwenye fashion forward bwana, mwanadada Vanessa Mdee baada ya kuachana na masuala mazima ya muziki, nimekuwa nikimwongelea sana kwenye fashion forward, si ndio? Kwa sababu na mtindo wake wa mavazi, lakini amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamejihusisha sana kwenye upande wa fashion na mambo ya dini dini kanisani kwa sana na vitu kama hizo. So siku ya leo ameposti aina mpya ya mavazi like ni ambassador ama anatangaza biashara yake. Unazikumbuka zile skirt kaptula tulizivaa sana tulivyokuwa wadogo? So siku ya leo bana ameposti wanaita shin sizing. Ehe, shin sizing is like ni suruali fulani hivi amazing, inakaa is like sketi alafu suruali, yes, vitu kama hizo. Lakini pia ameposti na aina nyingine ya nguo wanaita motif. Ni pants fulani hivi na kizibao. Is good by the way, ni nzuri, lakini inamfanya mtu aonekane nadhifu. Haya, watu wa fashion, dondosheni comment zenu hapo. By the way, sina la ziada nadhani nataka nimalize. Hakikisha leo bwana unapata zawadi, msichana mwenzangu, leo ni Girlfriend's Day. Ehe. Mimi naitwa Jojo TZ, this is Galaxi Media. Tukutane baadaye.